قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنتُمْ فِي شَكٍّ مِّن دِينِي فَلَا أَعْبُدُ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَلَٰكِنْ أَعْبُدُ اللَّهَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ ۖ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayoshaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu mnaoaabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi namwabudu Mwenyezi Mungu anayekufisheni, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa waumini.
وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Na uelekeze uso wako kwenye dini ya kweli, wala usiwe katika washirikina.
وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ.
Na wala usiwaombe wasiokuwa Mwenyezi Mungu ambao hawakufai kitu wala hawakudhuru. Ukifanya hivyo basi utakuwa miongoni mwa waliodhulumu.
وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Na Mwenyezi Mungu akikugusisha madhara basi hapana kukuondolea ila yeye. Na akikutakia kheri basi hapana awezaye kurudisha fadhila yake. Huifikisha kwa amtakaye katika waja wake, na yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنِ اهْتَدَىٰ فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ.
Sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu mlezi. Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake. Na mimi si mwakilishi juu yenu.
وَاتَّبِعْ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ وَاصْبِرْ حَتَّىٰ يَحْكُمَ اللَّهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ.
Na wewe fuate yanayofunuliwa kwako kwa wahi, na vumilia mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu, na yeye ndiye mbora wa mahakimu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ewe mtume, waambie ikiwa mnashaka na ukweli wa dini niliyotumwa kuleta kwenu, basi jueni kuwa kama mtavyotia shaka, mimi kabisa sitoabudu hayo masanamu mnayoyaabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi namwabudu Mwenyezi Mungu ambaye mambo yenu yote yapo mikononi mwake, yeye ndiye anayekutoeni roho na yeye ameniamrisha niwe katika wanaomwamini yeye.
Ewe nabii, simama sawasawa, umwelekee Mwenyezi Mungu vilivyo, wala usijitie katika miongoni mwa waliomshirikisha Mwenyezi Mungu. Epukana nao na uwe mbali nao, wewe na waumini wanaokufuata. Wala usimkimbilie kwa kumomba na kumwabudu yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hao hawakuletei manufaa wala madhara. Ukifanya hayo inakuwa umekwisha ingia miongoni mwa washirikina waliodhulumu. Na anayokatazwa nabii ndiyo wanakatazwa umma wake wote, na hivyo ndiyo ukomo wa kukanya. Kwani kumkanya ambaye hayumkiniki kutenda anachokanywa ndiyo hadi ya kukanya. Ewe nabii, yakikusibu madhara kutoka kwa Mwenyezi Mungu hapana wa kuyaondoa ila yeye. Na akikujalia kheri hapana anayeweza kukunyima yoyote, kwani yeye anagawa kheri kuwapa waja wake kwa fadhila yake. Na yeye subhanahu ni mkunjufu wa maghfira, mkuu wa rehma. Ewe mtume, fikisha wito wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote na waambie, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni sheria ya haki kutokana naye. Anayetaka kuongoka basi afanye haraka, kwani faida ya uongofu wake utamrejea mwenyewe, na mwenye kushikilia upotovu utamwangukia mwenyewe. Na mimi sikuwakilishwa nikulazimisheni muamini wala kukutawalini. Ewe mtume, thibiti juu ya dini ya haki. Nafuata wahi ulioteremshiwa nawe uwe na subra kwa maudhi yanayokufika kwa ajili ya njia ya dawa, yani wito, mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu baina yako na wao, kwa vile alivyokuahidi kuwa atawapa ushindi waumini na watahizika makafiri, na yeye ndiye mbora wa mahakimu.